Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.
Sasa bwana, mambo vipi? Karibu once again Mino TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Tunashukuru kwa kusubscribe YouTube channel yetu. Leo tuko hapa Nyerere International Airport ambako tumekuja kumpokea mwanamuziki kutoka nchini Congo Kinshasa anayefahamika kwa jina la Marina. Ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri japokuwa ni chipukizi ndani ya Congo, na leo anatua ndani ya ardhi ya Dar es Salaam kwa sababu ya project zake ambazo anakuja kufanya hapa Tanzania. Kwa hiyo kaa na sisi na uweze kujua ni kipi ambacho anakuja kukifanya dada Marina. Mimi naitwa Nondo Official. Subscribe Mino TV, usisahau pia kulike. Yes, mpenzi mtazamaji, mambo vipi? Kama tulivyokueleza, tuko hapa leo Nyerere International Airport, Dar es Salaam, Tanzania. Tunakuja kumpokea mwanamuziki kutoka nchini Congo aitwaye Cleopatra Marina ambaye ametua hapa leo hii, anakuja kufanya kazi yake na wasanii wa Tanzania. Cleopatra Marina kama unavyoona ndio huyo akisalimiana na watu ambao wamekuja hapa maalum kwa ajili ya kumpokea leo hii. Ni mwanamuziki kutoka nchini Congo Kinshasa, na ni mwanamuziki ambaye ameshinda award nyingi. Kwa hiyo tunaondoka naye kidogo ili tuweze kupiga naye story, atueleze moment zilikuwa vipi za safari, lakini pia ana feel namna gani kuwepo hapa Dar es Salaam Tanzania, na ni kipi ambacho kimemleta. Cleopatra, karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Ah, freshi kama kawa.
Kama kaa, unajisikiaje kuwepo Dar es Salaam Tanzania kwa sasa?
Nina furaha kubwa kwa sababu naona nchi inachangamka kabisa. Nina furaha kabisa.
Okay. Nadhani mara kwanza umetua ndani ya ardhi ya Tanzania au ni kawaida yako kuja hapa?
Sio mara kwanza, lakini nimeshawahi kuja, lakini nilikuwa mtoto. Hiyo naweza sema ndo mara pili kufika hapa.
Mara ya pili unafika Tanzania.
Ndio.
Na hiyo mara ya kwanza ulikuja kama mtoto, hukuja kikazi, lakini leo tunategemea kukuona hapa kama mwanamuziki leo hii. Ni kipi ambacho kimekusababisha kutoka Kongo Kinshasa hadi kuja Dar es Salaam?
Nina ma project zangu naweza nakuja kufanya hapa. Siwezi kuzisema, ila nina vitu vingi nakuja kufanya hapa. Hapa nakuja juu ya kazi. Kwa hiyo nikishamaliza kazi wenyewe mtaviona na nitawaeleza.
Hongera sana, tuliona ulishinda award huko nyumbani kwenu.
Ndio, asante.
Okay, na tumeona pia, tuliona kwenye show yako Koffi Olomide alikuwa yupo, na leo umekuja Dar es Salaam ambako Koffi Olomide ana collabo na baadhi ya wasanii hapa Dar es Salaam Tanzania kama Diamond Platnumz, lakini pia ana collabo na Nandy. Labda Marina, wewe umekuja ukiwa na target ya msanii gani katika hizo project ambazo unakuja kufanya?
Hapa mimi siwezi sema vya vingi kwa sababu sikuja kufanya, kwetu tunasema featuring. Mimi sikuja kufanya feat na mtu, na ikikuwa featuring itakuwepo tutawaeleza.
Okay.
Ndio.
Lakini pia Kinshasa nadhani unawasikiliza wasanii baadhi kutoka Tanzania.
Ndio.
Kama nani ambaye unamsikiliza sana hapa kwetu Tanzania?
Weko wengi kwa sababu Kinshasa watu kule wanasema Lingala, wanasema Francais, ila kusikia Swahili ni shida. Tunamfuata sana Diamond, Harmonize, weko wengi sana, wakina Nandy, wengi sana.
Okay.
Wewe.
Okay, naona pia kuna big manager. Manager, labda ungesogelea kamera kidogo tueleze jambo. Mambo vipi?
Poa poa.
Kama kaa.
Yeah, hapa ni kama nyumbani kwa sababu wenyewe umeona mapokezi yamekuwa mazuri. Kwanza tunashukuru kwa mapokezi na tumekuja hapa tunaweza kusema ni second home kwa sababu hapa tuna mabest kibao, tuna marafiki kibao hapa ambao wanatusubiri, wanatupokea kwa furaha sana. Kwa ni furaha, ni furaha.
Okay. Msanii kama msanii ametuambia kwamba kuna vitu vingi amekuja kufanya hapa, lakini ni kama siri. Hakutaka kuweka wazi. Yawezekana labda manager hujampa go ahead ya kueleza kile mlichokuja kufanya hapa. Labda tukuulize wewe kama manager, tutegemee labda kumuona Marina akisimama kwenye project moja na msanii gani?
Unajua katika politiki ya lebo ambayo yetu ya Visionary Team ikiwa inaongozwa na PDG Bonfils Kateko, huwa hatuongei sana, huwa tunaongea kwa vitendo. Huwa hatusemi sana kwa tunafanya hichi wala hichi. Watu wenyewe wataona ambacho tukuja kufanya Tanzania ni kitu gani.
Okay.
Yeah.
Na huko nchini Congo ile tuzo ambayo alishinda Marina kwenye performance yake ambayo tulimuona pia Koffi alikuwepo, ni tuzo ambayo ilikuwa na heshima gani ndani ya nchi yenu?
Ya, unajua ni moja ya mashindano makubwa sana, naweza tukasema mashindano namba moja, sababu yale mashindano yanafanyika mji mkuu Kinshasa. Kwa kwetu sisi ilitupa power fulani, kwa sababu unajua sehemu ambako yuko Koffi, yuko Jean Goubald, yuko Grace, kwa ni sehemu ambao watu wana high level, zile level za juu. Kwa sisi imetupush katika muziki wetu na imetufanya tufanye kazi kubwa ambazo zina quality ili kuona Kesho tunafanyeje katika project zetu za mambo yetu ya muziki.
Asante manager. Turudi kwa Marina. Dada Marina, hapa Tanzania tuna wasanii wa kike ambao wanasikika sana nje ya nchi na ndani pia. Ni msanii gani wa Tanzania wa kike ambaye anakuinspire sana huko unakotoka Kongo?
Wote tu, wote kuna kina Ruby, Nandy na Zuchu. Huyu na Zuchu naye anafaa vizuri.
Okay. Neno moja kwa mashabiki zako ambao wako nchini Kongo ambao wangetaka kusikia Marina yuko Dar es Salaam kwa sasa na ametupa salamu fulani.
Okay, mimi sina mengi ya kusema ila tawaonesha mafans wangu wote huko Kongo. Kwanza nawapenda. Ya pili wakuwe tajari kwa vitu ambavyo nitakavyofanya kwa hii kazi, wakuwe tayari kulipokea. Wewe wakuwe tayari kulipokea na wapenda sana.
Asante, asante.
Merci.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.
Okay.